Kwa majina naitwa Ali Ngulugulu, ni mkuu wa idara ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, Vocational Education and Training, ya Chuo cha Ufundi Arusha. Kama nilivyojitambulisha, Chuo cha Ufundi Arusha tunatoa mafunzo upande wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika kampasi zetu mbili. Tuna kampasi ya Arusha mjini na tuna kampasi ya Kikuletwa ambayo ipo Bomang'ombe kama unaelekea Chemka. Katika kampasi ya Chuo cha Ufundi Arusha mjini tunatoa program zisizopungua 18. Tunayo biashara, kwa Kiingereza ni Business Operation Assistance. Tuna utalii, tour guiding, ukataji na uchongaji madini, uchoraji wa ramani, civil drafting, maabara msaidizi, laboratory assistance, TEHAMA, au kwa Kiingereza tunasema Information and Communication Technology. Lakini pia tunatoa ufundi wa magari, motor vehicle mechanics, ufundi wa umeme wa magari, auto electric, pamoja na ufundi wa umeme, electrical installation, au wengine wanasema domestic electrical installation. Pia tunatoa ufundi electronics, lakini tunatoa kozi ya ufundi ujenzi, masonry and bricklaying. Tunatoa kozi ya ujenzi na ukarabati wa barabara, road construction and maintenance. Tunatoa kozi ya ufundi seremala. Tunatoa kozi ya ufundi wa viyoyozi na majokofu, refrigeration and air condition. Lakini pia tunatoa kozi ya ufundi mitambo, fitter mechanics. Tunatoa kozi ya ufundi uchomeleaji na uhunzi wa vyuma, welding and metal fabrication, na ufundi ubomba, plumbing and pipe fitting. Na ya mwisho kabisa katika campus ya Arusha mjini ni ufundi uchongaji wa vyuma na vipuri, fitting and machining. Kwa hiyo utaona katika campus ya mjini tunatoa kozi za ufundi zisizopungua 18. Lakini kama nilivyosema awali, tuna campus yetu ya Kikuletwa ambayo iko hapo Bomang'ombe, karibu kabisa na Chemka Hot Spring. Kule tunatoa kozi za ufundi 7. Kozi ya kwanza ni ufundi bomba, plumbing and pipe fitting, na ya pili ni ufundi ujenzi, masonry and bricklaying. Ya tatu ni ufundi umeme wa majumbani, domestic electrical installation. Ya nne ni ufundi wa mitambo wa uzalishaji kwa nguvu ya maji, hydropower plant maintenance. Na ya sita ni ufundi umeme wa jua, solar energy. Ya saba ni ufundi umeme kwa mfumo wa upepo, wind energy. Kwa hiyo tuna campus mbili ya Arusha mjini nimezitaja, kozi ni 18 na campus ya Kikuletwa kozi 7. Sifa ni rahisi kabisa, tunachukua kuanzia darasa la 7 na wale ambao wana cheti cha form 4 ambacho kinatambulika na Baraza la Mitihani la Taifa. Kwa hiyo tunaanzia darasa la 7, lakini kama una cheti cha form 4 ambacho kinatambulika na Baraza la Mitihani la Taifa pia tunapokea. Ma application kwa program zote au maombi kwa campus zote mbili huwa yanaanza kuanzia mwezi wa 10 ambako mafunzo yanaanza Januari 2027 kwa muda wa miaka 3. Lakini tunasema each level is exit level, lakini level 1 na level 2 ni compulsory. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kumaliza ni lazima asome level 1 na level 2. Hapo anaweza akaomba ku exit, atafanya mtihani wa taifa ambao mitihani ya taifa inafanyika kila mwaka. Lakini pia kwa level 3 pia atafanya mtihani wa taifa. Kwa hiyo tuna level 2, level 1 na level 2, this is compulsory. Lazima mwanafunzi asome level 1 na level 2 ili akizi vigezo vya kufanya mtihani wa taifa. Akifaulu anaendelea na level 3, anapata cheti cha National Vocation Award level 3. Kwa hiyo utaona kabisa ili aweze kukamilika kwa miaka yote mitatu lazima asome level 1, level 2 na level 3. Lakini level 1 ni lazima amalize mwaka na level 2 ni lazima amalize mwaka. Akimaliza level 2 atafanya mtihani wa taifa ili kwenda na level 3. Kwa hiyo utaona kabisa ili aweze kupata NVA Vocational Award level 3 basi lazima akamilishe miaka 3 ya mafunzo. Sambamba na hiyo tunatoa program inaitwa Pre-Technology. Pre-Technology ni kiunganishi, tunasema bridging katika mabadiliko ya kimuundo kutoka NVA kwenda NTA. Nikisema NVA namaanisha maana ni National Vocation Award.
Level 3 kwenda National Technical Award Level 4. Kwa hiyo huyu mwanafunzi ambaye ana form 4 na ana level 3 ya National Vocational Award, akitaka kuendelea na NTA levels, yani level 4, ni lazima apitie kwenye huu utaratibu ambao umewekwa wa pre-technology. Tuna bridge ili kumjengea uwezo wa kwenda kuingia kwenye mafunzo ya National Technical Award, au tunambadilisha mfumo wa muundo kutoka vocation education and training, yani mafunzo ya elimu ya ufundi, kwenda mafunzo ya ufundi TET, which is NTA level 4. Atajifunza kwa muda wa wiki 10, atafanya mtihani. Baada ya hapo anapangiwa kuingia na National Technical Award NTA level 4 katika fani mbalimbali ambazo zinatolewa na Chuo cha Ufundi Arusha. Na hawa vijana wanafanya vizuri sana, ambao wanaanzia chini kwenda juu, na mifano hai ipo. Kuna wengine wameajiriwa sehemu mbalimbali nchini Tanzania, kuna wengine wako hapa wameajiriwa, kuna wengine pia wamerudi kusoma, kwa sababu ni program endelevu inayomuunganisha mwanafunzi kutoka NVA kwenda NTA ili kupata ile vertical progression ya kutoka NVA level 3 kwenda NTA level 4, ambao ni National Vocational Award level 3 kwenda National Technical Award level 4. Kwa hiyo ni program ya wiki 10 na huwa tunachukua wanafunzi kuanzia mwezi wa pili, wanasoma kwa muda wa wiki 10 bachi ya kwanza. Tumechukua pia bachi ya pili ambao wamemaliza muda si mrefu, wanategemea kumaliza mwezi huu wa 8 tarehe 7, lakini pia kutakuwa kuna dirisha jingine la tatu la wanafunzi hawa wa pre-technology ambao linaanza tarehe 10 mwezi wa 8. Application rahisi kabisa, huwa tunatoa application zetu kupitia online application system ya Chuo cha Ufundi Arusha, ambao unaweza kuipata kwenye tovuti yetu ya chuo ni www.atc.ac.tz, au kwa msaada zaidi kuna namba zetu za simu, unaweza kutupigia tukakusaidia kama unapata changamoto zozote za kufanya usajili au kufanya application. Na wakaribisha sana Chuo cha Ufundi Arusha. Tunasema skills makes the difference, na deed and not words. Karibuni sana.